Nyumbani. Nipo nyumbani tena niko sitting room, lakini wanasemaga anapotaka kuondoka mkubwa kuna vitu unakuwa yani unakuwa tu yani mwili tu hautaki, kwa sababu nilikuwa nataka kutoka mchana nimeshindwa, nilikuwa nataka jioni nitoke nikashindwa, yani nikajisikia tu mwili una yani uchovu uchovu tu, basi nikakaa sitting room nasubiria chakula, ndo mtu ananipigia simu. Tena nilikuwa niko na mgeni, ananipigia simu ananipa hizo taarifa, nikamwambia wewe kweli au uzushi? Akasema hamna, ni kweli. Nikafungulia TBC ndo nikamkuta Mama Samia anatangaza. Basi yani kiukweli pale pale nilikopo kitu nafanya nikashindwa, nikapatwa na kama ile yani hofu fulani, huzuni, vyote vikachanganyika kwa wakati mmoja. Alafu nikamkumbuka babangu. Babangu mimi alikuwa anafanya kazi kwenye Wizara ya Ujenzi enzi hizo. Alafu nikamkumbuka na mamangu pia. Yani hapo hapo tu nikamkumbuka mama, yani ikanibidi nikumbuke mpaka babu zangu, yani hivyo, yani kifo kikanifanya nikumbuke watu wote ambao wametangulia. Lakini kikubwa nilipomaliza tu pale kumsikiliza Mama Samia, nikamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, then nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi nikaanza kumuombea kheri kwenye safari yake ambayo ameianza. Mwenyezi Mungu amtilie nuru ndani ya kaburi lake, ampe kauli thabit, amsamee makosa ambayo anayajua na asiyoyajua, kwa sababu binadamu anaweza kufanya jambo hulijui, lakini Mwenyezi Mungu amsamehe inshallah kupitia imani yake, kwa sababu nibahatika sana kuwa namsikiliza na mara nyingi anavyosema waga habagui dini. Kwa hiyo hata Waislamu pia tumuombee, Wakristo wamuombee, wenye wa vyama vingine pia tumuombee, kwa sababu kulu nafsi dhaikatul maut, hakuna ambaye atabakia.
Okay.
Sote safari yetu ni moja.
Okay, moja ya clip ambayo Dr. John Pombe Magufuli sasa hivi inatembea sana ni ile amesema mtanikumbuka kwa mazuri yangu, na tunafahamu pia kuna mazuri makubwa sana amefanya. Kuna mazuri mangapi ambayo sasa hivi Isha Mashauzi anakumbuka ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli?
Mengi. Kwanza utetezi wake kwa wanyonge. Wanyonge wamekuwa wakipata manufaa kwa vitu ambavyo wanafanya, wakulima, wavuvi, wajasiriamali, wafanya biashara. Zamani ulikuwa ukiona mfanyabiashara ni wale wakubwa tu, lakini sasa hivi hata masokoni Kariakoo utakuta watu wanajivunia uwepo wa Magufuli, zile fursa ambazo alikuwa ametoa, akaambia si watoe shilingi 20,000 tu mtu afanye biashara. Kwa hiyo ni hayo, lakini pia elimu. Mimi mtoto wangu anasoma shule ya serikali, na kiukweli zamani ilikuwa kila baada ya mwezi mitatu nadaiwa sijui milioni ngapi na laki ngapi. Lakini sasa hivi kikubwa nikipokea simu kutoka kwa walimu, labda mwanangu anajisikia vibaya, lakini huduma ya shule ni bure, hatulipii chakula, hatulipii ada. Kwa hiyo na mtoto wangu mwingine, mdogo wangu anasoma form 5 Azania, naye pia ingekuwa ni shule nyingine ningeteketeza zaidi ya milioni 10 na ngapi, lakini yuko vizuri na kila siku anashika nafasi ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa hiyo hii yote ni kutokana na ile elimu bure. Na wapo watu, mimi sasa hivi ukipiga simu vijijini unataka mfanye kazi, mtu anakuambia sasa hivi bwana elimu bure, watu wanasoma, tofauti na zamani. Mtoto akimaliza darasa 7 anaitwa mjini anakuja kufanya kazi, lakini kupitia yeye Magufuli watu wameweza kupata elimu, watu wameweza kupata maji, umeme vijijini. Kwa hiyo kuna vitu vingi, huduma mahospitalini tunaona, tunakwenda kujifungua, mtu huna chochote, huna pamba, huna gloves, huna nini na bado unahudumiwa. Zamani ilikuwa ukitaka kwenda kujifungua lazima uandae 100,000, 200,000, 300,000. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutaendelea kumkumbuka. Yeah.
Okay, kwenye upande wa mziki ambao mnaofanya na imani Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alitilia mkazo sana wasanii kuheshimika. Unahisi kwa kiasi gani mheshimiwa amewasogeza kwenye nafasi nzuri?
Tumesogea tofauti na pale tulipokuwa mwanzo, na naamini tutaendelea kusogea zaidi kwa sababu mipango yake ndio ilikuwa ndio ipo, mingine ambayo ishafanyika iko kwenye reli na mingine bado ipo kwenye reli. Kwa hiyo naamini kupitia aliyeachiwa jukumu Mama Samia tutamuona Magufuli, kwa sababu yeye alikuwa yupo, yani ukimuona baba unamuona Magufuli, kwa hiyo ukimuona hivyo unamuona Mama Samia.
Okay, kama umeongelea nyuma kidogo umesema kwamba Magufuli amekuwa ni rais wa wanyonge, lakini pia amekuwa ni mtu sana ambaye anatetea wanawake.
Yeah.
Unafikiri katika kutetea wanawake labda nimekuwa na mchango gani kwenye mziki wako na maisha yako kiujumla?
Ametetea kwa sababu hata juzi nilikuwa nafanya interview na mtu fulani nikamwambia mimi namtizama Mama Samia. Hata nilikuwa nafanya interview pia na watoto wa shule fulani Bukoba, nikamwambia hakuna ambaye hataki kufanana na Mama Samia kwa sababu alituamini wanawake na akatutetea, akatufanya tuheshimike, na ndio maana Mama Samia na yeye alikuwa tayari kuweza kubeba jukumu hilo ili aweze sasa kumuonyesha rais kwamba naweza. Kwa hiyo hata hivi rais kaondoka, naamini huko aliko nafsi yake imesuzika kwa sababu aliyemwacha anaamini ataendeleza yale mazuri na kuyakataza mabaya ambayo yeye alikuwa hayataki.
Okay.
Yeah.
Na kwa Malizia, labda una kipi ambacho unaweza kuongea na Watanzania kwenye kipindi hiki wakati wanaendelea kuomboleza?
Kikubwa kiukweli, Watanzania tuweke mbali vitu vingine, udini, ukabila na hata uchama tuweke mbali. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna aliyekwenda akarudi. Kwa kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu aipokee roho ya marehemu, ailaze mahala pema, ampe kauli thabiti, amfanyie kila wepesi katika safari yake ili aweze kufika anakotaka kufika, anampe kheri. Lakini pia kwa Watanzania tuwe na subira, tuwe na subira, tusidanganyike. Asije akatokea jangili huko akasema manake tukawa tafrani. Nchi yetu ni ya amani na tunajivunia amani tulionayo. Zipo baadhi ya nchi zinatamani amani ambayo tuko nayo sisi lakini hawana. Kuivunja amani ni rahisi sana, lakini kuitengeneza tena amani ikawepo katika nchi yetu ni kitu kigumu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe subira, ampe subira Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia aipe subira familia nzima ya Magufuli, wanachama, viongozi wa serikali na Watanzania wote kwa ujumla. Tuwe na moyo wa subira, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe rehema. Basi hicho tu.